Niseme ya kwamba tumefika hapa leo kwa sababu ya kufungua program ya kutuwekea stima ambaye tumetamani miaka mingi, na hii serikali ya William Ruto ndiyo imekumbuka sehemu ambazo zilikuwa zimeachwa nyuma kimaendeleo. Kweli si kweli? Kwa sababu stima ni moja ya zile vitu ambazo zinaharakisha maendeleo ya nchi, na watu wengi katika taifa letu la Kenya, wale wako mbali na Nairobi, wameachwa kwa giza miaka mingi. Wanatumia tusola kidogo kidogo, koroboi, sijui mambo ya zamani. Na ndio wakati mumechagua William Ruto kama rais wetu, na sisi zote timu yetu ya Kenya Kwanza tulisema ya kwamba Kenya Kwanza ni kuleta huduma mashinani na kuinua uchumi wa Kenya tukitoka chini kwenda juu. Tukasema ndio bottom up. Si namna hiyo? Si Rapsu hii ndio bottom up? Si kuleta stima Rapsu ndio bottom up? Kuna bottom up ingine kuliko hii? Kwa hivyo tuko hapa kuwasha taa ya hapa Rapsu na viunga vyake, shule yetu, dispensary yetu, cooperative society yetu, town yetu hapa market itapata stima. Na wacha niseme hapa Isiolo County, wakati tunapoongea, serikali ya Kenya iko na projects kama hizi za hapa Rapsu, projects ambazo zinagharimu serikali shilingi bilioni 1.1, 1.1 billion shillings. Na hiyo project hii project tunaweka stima mashinani hapa Isiolo ni ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Isiolo haina stima. Kwa hivyo hapa Rapsu tunaweka stima, tunaweka stima kule sehemu ya Kina, Garbatura, Merti, kule ya Micha, kule Kipsing, kule sehemu zote za Isiolo. Si mnajua mimi naelewa hii Isiolo hii. Si mnajua nimetembea hapa nikiwa waziri wa usalama. Si mimi pia mnajua kwamba nilikazana vile nilivyoweza siku ile. Sasa mimi ni deputy president, nakazana tu sio usalama peke yake, nakazana na mambo ya maendeleo yote ikiwemo usalama. Niseme ya kwamba vile nimesema hapa Isiolo, last mile connectivity program tunaweka stima ya 711 million, 714 million. Na mahali tumetoka Merti, tunajenga kituo kubwa ya umeme pale Merti ambayo nimetoka kukagua, imebakisha kidogo kukamilika. Hiyo kiwanda ya umeme serikali inatumia milioni 335 pesa ya Kenya ili kuhakikisha kwamba kila sehemu ya Isiolo iko na stima ya kutosha. Lakini hapa Isiolo niseme saa hizi tunavyoongea, mnajua ya kwamba tumekuwa nyuma sana. Isiolo, Marsabit na Northeastern, Garissa, Wajir, Mandera imeachwa nyuma sana kwa miaka zaidi ya 60. Mnajua ile lami tulikuwa naye tu ni hii ya kutoka Maua inakuja Kina inaenda Garbatura, si ni kweli? Kutoka hapo ni ile inatoka pande ya Nanyuki ama Meru inakuja pale Isiolo Town inapita ile pande ya Archers Post inaenda Marsabit kupitia Laisamis inaenda mpaka Moyale, si ni kweli? Lakini sehemu nyingine yote hakukuwa na lami, na hiyo lami nimetaja, si namna hiyo. Ule mwingine aulizwe, wewe ulikuwa kitu fulani, ulileta nini kwa watu wa Isiolo South ama watu ya Kina ama watu wa Rapsu ama Garbatura ama Merti ama ya Micha ama Kom, si namna hiyo eh? Tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Kwa hivyo tuko na apology ya mbunge wenu, ako Mombasa kazini. Nilimwambia Mheshimiwa Turbi, and he knows we are here, ako kazi ya serikali na tumemruhusu aendelee na hiyo kazi, tutamwakilisha pande hii, si namna hiyo? So we are all working together as a team. Na hata ule MP wa North pia ambaye ajisikii vizuri Alikuwa pia ameleta apology. So we are all working together as a team. Niseme ya kwamba vile vile hapa nimeshangaa sana, kuna rotuba mzuri hapa na nimeona kuna cooperative hapa ya mambo ya kilimo, na wale ambao wanasimamia hii cooperative wamenieleza ya kwamba wangetaka serikali iwasaidie na pesa ya kuongeza irrigation ndio wakulima zaidi waingie katika mambo ya ukulima. Kwa hivyo mimi naenda kuwatafutia pesa kama 100, 150 million ya kupanua hii irrigation project. Si namna hiyo? Vile vile mmesema ya kwamba hampati mbegu ambayo ni mbegu ya bei nafuu na mbegu ambayo ni mbegu ambayo imekaguliwa vizuri ya kisayansi. Kwa hivyo nikitoka hapa naenda kuagiza watu ambao wanahusika na kilimo, ikiwemo watu ya Kenya Seed Company na Ministry of Agriculture, washikane mkono na Cooperative Society yetu ya RAPSU ili wasaidie wakulima wapate mbegu ya vitunguu na nyanya na mahindi.